Zamani kulikuwa na vitu ambavyo vikifanyika tunakemewa kwa nguvu kubwa, lakini leo hii havikemewi. Kwa mfano issue ya ushoga, sio kwamba haikuwepo kuanzia zamani, ilikuwepo kuanzia zamani, lakini ilikuwa inakemewa mpaka Mungu anaangamiza Sodoma na Gomora kwa sababu ya kukasirika na hayo maovu. Njoo dunia ya leo. Sasa hivi kwenye nchi ya Tanzania kuna vijana ambao ni wasanii wanaigiza kuhusu ushoga, yani kijana na kijana wanaigiza kuhusu ushoga, sio kwamba kutuonyesha kwamba ni kitu kibaya, no, kutufurahisha nalo, tunaanza kulizoea. Yani dhambi ambazo zilikuwa ni kituko zamani, sasa hivi imekuwa kama ni fashion hivi. Unakuta huyu ni mwanaume na huyu ni mwanaume, alafu wanaanza kuigiza kaigizo fulani kana kuonyesha mwanaume huyu anamtaka mwanaume huyu, alafu tungeona huyu akiwa mkali anakemea hiyo hali, badala yake anaishia kucheka na kukimbia. Au mwingine wanabishana bishana hapo, alafu akitoka anamwambia kidogo tu, kidogo tu ungenipata, kidogo tu ungenipata. Watu wanacheka pale, inaonekana jambo la kawaida. Serikali inaona kimya, jamii inaona kimya. So kama serikali ya sasa hivi ambayo kidogo ina Mungu, ina maadili ya zamani, inaona mambo kama haya haikemei kwa spidi kubwa, nini kinatokea? Hawa wanaoyaigiza sasa hivi watakuja kuwa watu wazima, alafu kwa sababu wameyafanya wao, wameshayazoea. Kwa hiyo wanazaliwa watoto hawana nguvu ya kukemea kwa sababu wenyewe wako hapo. Sio kama unaelewa vizuri. Unawezaje kuigiza na wengine ni watu wazima? Unaweza kuigiza kwamba mwanaume mwenzako anakutaka na unaonyesha ni jambo la kawaida. Unakuta mwanaume eti anaingia anamtembelea mwanaume mwenzake, alafu mwanaume mwenzake anachukua mafuta, anamwambia karibu chumbani, yuko na mafuta pale, karibu chumbani. Mbona uko na mafuta ya nini? Wewe njoo tu chumbani. Mbona umeshika mafuta ya nini? Njoo tu chumbani. Naijua hiyo. Anakimbia na imeishia hapo. Hakuna kukemea, hakuna ukali wowote, na serikali iko sawa. Na ni vitu ambavyo serikali ingesema hivi, maudhui yoyote yanayoonyesha mambo kama haya hatutaki kuyaona, hamna ambaye angefanya. Lakini serikali imetulia. Ni ikitokea tu kuna mtu amelawitiwa, sio kuna mtu ndio wanasema tu haya matendo sio maadili, kinyume cha maadili yetu, sio na nini na nini, imeishia hapo. Sasa hivi ukichukua simu yako ukiingia YouTube ukiandika tu usagaji, unaletewa mastori hapa Tanzania. Mtu anasimama kwenye kamera zinamulika kama mimi hivi, anasema hivi, I say, yani jamaa ameniingilia kinyume na maumbile. Ni mwanaume anaongea, ameniingilia kinyume na maumbile, yani I say, yani sitende tena kwake. Jamaa alichonifanya, alikulazimisha. Yani mimi nilikuwa sijui amewekea pombe. Na mtu anaongea kawaida kwenye kamera, ana ndugu, ana mama, na watoto, na serikali iko kimya. Nini kinasababisha? Teknolojia. Mambo ambayo yanaendelea Marekani ambapo walikuwa wanafanya, sasa tunayaona sisi tukiwa Tanzania. So unashika simu yako unaangalia, P Diddy anaingilia wanaume wenzake kinyume na maumbile. Safi. Unasoma hapa. Alafu kisha soma unamwambia na mwenzako na mwenzako. So wanaanza kuigiza, inakuwa kama ni ka fashion fulani. Hakuna tamko kama taifa. So akitokea mtu anaimba nyimbo ya kukemea maovu ya serikalini, akitokea mtu anasema serikali mnatuonea, kuna vitu kama hivyo haviko sawa, anafungiwa nyimbo yake, anaonekana anaharibu maadili. Lakini anatokea mtu anaigiza igizo linaloashiria mambo ya namna hiyo ya Usodoma na Ugomora, hafungiwi, serikali iko kimya. Wewe unadhani shida ni nini? Ni majira, ni wakati ambao unatambulishiwa na shetani kwamba tuko kipindi ambacho mambo mazuri hayapewi promo, alafu mambo maovu yasiyofaa yanapewa promo. Leo hii wewe ni mwimbaji, imba wimbo unaosema serikali kuna sehemu fulani hospitali ni chache, wagonjwa ni wengi, madaktari ni wachache. Hiyo nyimbo itafungiwa na utaonekana unachochea na huna shukrani na serikali yako. Uongo kweli? Yaani hayo ukikosoa unaonekana wewe ni mbaya. Ukisema jamani maisha ni magumu, wananchi hatuna hela, tumesoma lakini elimu hazitusaidii, mbona serikali mnaajiriana nyinyi wenyewe, unaonekana ni mchochezi, unakamatwa na unahatarisha maisha yako. Lakini mtu akiigiza igizo la ushoga, huyu mtu hakemewi. Kama Mkristo, wewe unalichukuliaje hili? Unaona jambo la kawaida. Atokee mtu sasa hivi hapa atoe wimbo, aimbe wimbo unaozungumzia haki. Sasa hivi kuna tumesikia watu wanatekwa, mara watoto, mara nani. Atokee mtu aimbe aseme jamani, kwa mfano labda ni mwimbaji, jamani serikali amkeni, piganeni taifa hili, hakikisheni askari, polisi na majeshi yote ndani ya nchi yana Hakikisha hili swali linaisha ndani ya taifa letu la Tanzania. Mbona hatuoni mkikemea kwa spidi? Mbona hatuoni mkikamata watu wanaoteka? Mnasema tu mnafanya uchunguzi, mbona hatuoni matokeo yake? Mbona hamtupi ripoti? Hamtuambii wamekamatwa hawajakamatwa? Je, kama walioua Dodoma ndio wameua Morogoro? Je, kama walioua Morogoro ndio wameua Mwanza? Je, kama ndio hao hao? Tuambieni tujue. Unaonekana wewe ni mchochezi na wewe unakosoa serikali yako, utakamatwa, unafunguliwa mashtaka, wewe hufai, sio Mtanzania, sio mzalendo. Lakini huku huku kuna watu ambao wanaigiza maigizo ambayo yanaonyesha mmomonyoko wa maadili. Hakuna serikali, hatusikii serikali ikipiga vita. Kuna vitu ukiona huku unaogopa. Unaogopa. Mwanamke anasimama, anarekodiwa, anasema mimi nafanya mapenzi kote kote, nafanya mapenzi kwenye sehemu ya kawaida Mungu aliyokusudia, lakini anafanya na kinyume na maumbile, na ni biashara. Kwenye kamera anaongea, na kesho namuona uraiani anatembea. Hutasikia tamko lolote kwamba fulani njoo akemewa, adhabu kali ameipata. Hakuna. Hilo jambo linakaa, linazoeleka, si ndio? Wanakuja watoto wanasikia, wanaona jambo la kawaida. So mwisho wa siku ukisikia fulani anafanya, fulani anafanya, fulani anafanya, fulani anafanya, unaona jambo la kawaida kwa sababu aliyeanzisha hakukemewa, hakuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa. Sasa hivi kuna maeneo ukienda ni biashara. Dar es Salaam hapa ni biashara, kwamba eneo hili unapata wanaofanya kwenye jinsia ya kawaida, lakini kuna eneo hili ukifika unapata wanaofanya jinsia ya kawaida na isiyo ya kawaida. Naona ni hela yako tu. Na serikali sio kama haijui, inajua. Hakuna nchi inayoshindwa kuongoza watu wake, kwa sababu mwananchi wa kawaida huna silaha. Wewe hapo ulipo huna silaha. Kwa hiyo ukiambiwa ukifanya hili jambo tunaondoa maisha yako au tunakufunga. Na akafungwa wa kwanza, akafungwa wa pili, akafungwa wa tatu. Nadhani wana itarudia. Hamna atakayerudia. Lakini kwa nini vitu havikemewi? Sio kwamba serikali haitamani kukemea, inatamani kukemea, lakini ujio wa teknolojia umeongezeka, hauwezi kuzuia sasa. Kwa hiyo issue wanaweza kuzuia ni sisi makanisani huku kwa kufundisha kweli ya Mungu kwa spidi, kukemea maovu na kutaka watu wabadilike, wamjue Mungu wa kweli. Kanisa likibadilika litapeleka mabadiliko huko nje. Sasa kanisani yamo yanaendelea, nje ya kanisa yamo yanaendelea. Tunaitupia serikali kudina hawa watu. Serikali yenyewe inalemewa, kwa sababu walioko serikalini nao ni watu vile vile wanalemewa. Maadili yanaharibika yanatengenezwa kuanzia nyumbani, lakini pia maadili yanaharibika kuanzia nyumbani. We mama unaenda kanisani, hujui watoto wako wameenda kanisani au hawajaenda, huna taarifa, hufuatilii, hujui mwanao shuleni anacheza na kina nani, hujui akirudi kwenye kucheza amecheza michezo gani. Dogo anakuwa kumbe alishaanza kuchezewa akiwa mdogo, anaenda sekondari ashachezewa na wa kiume. So unakuja kulalamika ukubwani mtoto wako ni shoga, kumbe alianza udogo utotoni huku. Hukuwa na tendency au tabia ya kumuuliza mwanao unacheza na nani, unacheza michezo gani? Huna, uko busy. Tukirudi nyumbani ni simu zetu, twa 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 twa. Kwa ya jamaa anachekesha. Kwa. Hatuna muda na watoto wetu, hatuangalii homework za watoto wetu, hatuwaulizi watoto michezo wanaocheza, tuko busy na mambo ya teknolojia. Maarifa yanaongezeka. Sasa kama hiyo haitoshi, nini ambacho shetani amekifanya? Shetani ametuletea smartphones. Ndio hiyo hiyo ambayo iko kwenye maarifa kuongezeka. Unaweza kujaza hapo simu, usafiri, zote hizi ni njia ambazo shetani amekusudia kutuharibu. Kwa mfano, tuanze na simu. Sasa hivi simu zimechukua nafasi kubwa kuliko Biblia zetu. Simu zimechukua nafasi kubwa kuliko Biblia zetu. Nikikuuliza ni mara ngapi unaitumia Biblia yako na ni mara ngapi unatumia simu yako, ukweli ni kwamba unatumia simu zaidi kuliko Biblia. Simu zimechukua nafasi kubwa kuliko nini? Kuliko Biblia zetu. Ni mara ngapi unatumia Biblia yako kwa siku na ni mara ngapi unatumia simu yako kwa siku? Kuna watu ukiamka cha kwanza unachukua simu, sio kama unaangalia saa. No, naangalia TikTok, naangalia Instagram, naangalia status yangu niliyopost, naangalia nani ameposti nini. Hapo ndo nimeamka asubuhi. So shetani anajua huyu jamaa anaweza nikamzuia kutokwenda kanisani kwa sababu tayari amezaliwa kwenye familia ya Kikristo, lakini na uwezo wa kumfanya aende kanisani na asipokee chochote. Lawrence, kumaliza kuandika, mshike dakika 2 aende afu arudi. Amen. So shetani anajua huyu jamaa kumzuia asiende kanisani ni ngumu kwa sababu ni Mkristo, anajiita Mkristo, si ndio? Lakini na uwezo wa kumfanya aende kanisani na arudi akiwa mtupu. Nini anakifanya? Anakuingizia vitu huku ndani. So unakuwa mtu ambaye muda wote simu ndo rafiki yako. Kuingia TikTok, yani wewe unatoka, yani unafanya ziara, unaingia TikTok, unatoka TikTok unaingia YouTube.
Unatoka YouTube unaingia Instagram, unatoka Instagram unaingia TikTok, unatoka TikTok unaingia Facebook, yani mambo ya Snapchat. Na ni kawaida. Dada, ukitoka hapo, Bwana najua utatenda mambo yote makubwa ambayo nakuamini. Atende kwa lipi? Dada, unapoteza muda TikTok. Siku hizi tuna watumishi wa mitandaoni. Yaani kuna mtu haendi kanisani, anakaa tu anasikiza mtandaoni, anaweka tu bando. Mimi ni mtu wa hapa tu. Ni mtu wa hapa tu. Hapa tu wapi? Yaani mimi na mtumishi wangu yuko sehemu fulani, namsikiza yeye akihubiri. Kanisani haendi tena. So muda wa maombi, Baba katika jina la Yesu. Wakati wenzake kule wanaomba, yeye anatoka kwanza anaperuzi Instagram, anaperuzi TikTok, baadaye akimaliza kuomba anarudi kwenye mafundisho. Na ndio maana tuko hivi tulivyo leo, hatuna matokeo yoyote. Kwa nini? Kwa sababu hatujawahi kumaanisha. So kuongezeka kwa teknolojia kunatufanya sasa tunapoteza ile hamu ya kumjua Mungu kwa ukubwa. Amen. Kuongezeka kwa nini? Kwa teknolojia. Kwa hiyo smartphones hizi zote, mambo yote ambayo ni teknolojia, hayo yote kazi yake ni shetani ameyaleta ili yatupunguzie speed yetu na nani? Na Mungu. Je, teknolojia ni mbaya? Sio mbaya, hata sisi tunaitumia. Unaweza kuona hata mimi sina Biblia hapa, na iPad hapa na simu hapa, zote ni Biblia, ni mambo yangu ya kibiblia, safi. Lakini wewe unaitumiaje sasa? Kuna mtu anaweza akawa yuko kanisani hapa. Nataka tu ujue majira ambayo tumetambulishwa na shetani. Kuna mtu yupo kanisani na kwenye simu yake ana X. Video za X zipo kwenye simu yake. Na ni mpiga kinanda, mwalimu wa praise and worship. So ana praise pale, anainua mikono yangu, nainua mikono yangu na kuabudu, lakini simu yake na X. Akitoka hapo usiku akilala, anaangalia tu. Jamani, ay, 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 oh my God. Ay, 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 oh, ay. I say, ay, Mungu, nikioa, ay, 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 nikioa nitakuwa nafanya vitu vya namna hii. Upuzi. Na ni kiongozi wa praise and worship. X ziko kwenye simu. Hakuna hofu ya Mungu huku ndani. Hakuna. Sasa wachungaji wataingia kwenye simu wakague, nikague simu mtu mmoja mmoja. No, sisi kufanya. Lakini wewe mwenyewe ukiwa na Mungu unaelewa kitu sio kitu kizuri. Si ni sawa? Si ni sawa? Si ni sawa? Yeah.